Baada ya watahiniwa waliofanya mtihani wao wa KCSE mwaka wa 2024 kusubiri kwa hamu na gamu ili kubaini mbivu na mbichi, hatimaye Waziri wa Elimu Julius Migos alitangaza matokeo hayo. Katika matokeo hayo yaliyocheleweshwa kwa mwezi mmoja, wanafunzi 1693 kati ya wanafunzi 965,501 waliokalia mtihani huo walipata alama ya A, idadi ambayo ni juu ikilinganishwa na mwaka wa 2023 ambapo ni wanafunzi 1216 pekee waliofikia kupata alama hiyo. Akizungumza wakati akitangaza matokeo hayo, Waziri Migos amewapongeza wote walioandikisha matokeo bora.
There were 1,693 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination compared to 1,216 or 0.14% candidates in 2023. The number of candidates with direct university entry qualifications of grade C plus and above was 246,391, translated to 25.53% in the year 2024, compared to 201,133, which is 22.27% in the year 2023.
Idadi ya wanafunzi waliopata nafasi ya moja kwa moja ya kujiunga na vyuo vikuu ikipanda hadi 246,391, ambayo ni asilimia 25.5. Hii ni kutoka 201,133 ikilingana na asilimia 22.2 katika mwaka wa 2023. Wanafunzi waliopata alama ya C- ikiwa ni 476,889 ikilinganishwa na mwaka jana wa 2023 ambapo ilikuwa ni 401,216.
The number of candidates with grade C minus, which is TVET diploma and above, was 476,889, translated to 49.41% in the year 2024 KCSE examination, compared to 401,216, which is translated to 44.42% in 2023.
Waziri aliongeza kuwa matokeo ya wanafunzi 840 yalitupiliwa mbali. Hii ni kutokana na utovu wa nidhamu wakati mtihani huu ulikuwa ukiendelea. Matokeo ya wanafunzi 2829 waliokisiwa kujihusisha na udanganyifu hayajatolewa, kwani uchunguzi bado unaendelea.
There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. The results of 2,829 candidates suspected to have involved in the examination irregularities have been withheld.
Wazazi na wanafunzi wakipewa masharti ya jinsi ya kupata matokeo hayo.
Individual 2024 KCSE candidate examination results will be accessed online through a secure link on the KNEC website or directly through the following website: https://results.knec.ac.ke. Candidates will be required to enter the candidate's index number and any one of the names as per the registration data for the 2024 examination results.
Mary Kyalo, Undugu TV.